Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika uchambuzi wa kimichezo unaofanyika hapa kupitia Global TV. Mimi ni Aaron Felix, niko sambamba kabisa na John Joseph.
Naam.
Tukiwa tunaangalia michezo mbalimbali ambayo iliweza kupigwa hapo jana na michezo mingine ambayo tunatarajia kuiona inapigwa siku hii ya leo katika kuelekea hatua 16 bora kule nchini Russia, kombe la dunia. Lakini kumbuka Vodacom ndio wanatuwezesha kuwepo mahali hapa na tunaonekana kuwa super kabisa, na wakiwa wanakuambia kuna vifurushi tofauti tofauti, kuna kifurushi cha mwezi, kuna kifurushi cha wiki na kuna vifurushi pia vya siku moja ambavyo unaweza ukavitumia kwa kupitia Vodacom bando lao hilo. Cha kufanya basi, unachotakiwa kukifanya, mimi nakushauri kwa wewe ambaye unatumia smartphone, unaingia kwenye Play Store, unapakua app ambayo inaitwa Kwese Inflix. Ukishaingia pale, ukishapakua ile app ambayo wamejiunga nao Vodacom Kwese Inflix, hapo ukishakuwa na bando yako, basi unachotakiwa kukifanya basi unaweza ukachagua bando katika hayo matatu ili kuweza kutazama hizo mechi live kabisa mahali popote pale ulipo nchini Tanzania kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu and then unaingia kwenye internet.
Naam.
Ukishaingia kwenye internet, unaingia kwenye sehemu imeandikwa Kwese Inflix, basi unakuwa umeburudika na unapata burudani safi kabisa inaendelea kule nchini Russia. John Joseph, jana kulikuwa na michezo kadhaa ambayo iliweza kupigwa kule nchini Russia na tumeona Brazil walikuwa dimbani, walikuwa wanacheza na Serbia ambapo Brazil wameweza kushinda kwa goli 2-0.
Naam. Yeah.
Halikadhalika Ujerumani tokea mwaka 1938, miaka 80 imepita, alikuwa hajawahi kutoka kwenye makundi, lakini kwa jana ametoka mara ya kwanza, kwa mara ya pili alikuwa anacheza dhidi ya Korea Republic hawa.
Naam. Yeah. Yeah.
Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Uswizi dhidi ya Costa Rica na Mexico dhidi ya Sweden. Tuangalie mchezo ambao uliweza kuchezwa jana kati ya Ujerumani na Korea Republic.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilichoweza kufanya Ujerumani wakaweza kuondoka mapema zaidi na dakika za nyongeza ndizo zilizoweza kufanya Germany atoke katika hatua hii ya makundi?
Siku mbili zilizopita gumzo la dunia ilikuwa ni kuhusiana na Argentina, lakini bahati nzuri Argentina wamepita na watu wamesahau. Kibao kimewageukia Ujerumani. Ujerumani, mimi sijashangaa sana kwa Ujerumani kutoka. Inaweza ikashangaza dunia kwa sababu ni mabingwa watetezi, mabingwa watetezi ambapo watu wengi walitegemea kwamba Ujerumani wafanye mambo mazuri, wafanye wonders. Lakini ukiangalia Ujerumani kuanzia wanaanza katika mechi ya kwanza, hawakuwa na ile spirit ambayo Ujerumani tunaifahamu. Hawakuwa na soka la nguvu, walionekana wana matatizo katika mbinu, walionekana wana matatizo katika uelewano kati ya mchezaji na mchezaji. Ni wana wachezaji wengi ambao ni masuperstar, wana wachezaji wengi ambao wana experience, wana uwezo mkubwa, lakini Ujerumani haikucheza kama Ujerumani. Na mimi na pia kwangu mimi naamini kocha Joachim Low amechangia Ujerumani kuweza kutoka. Sidhani kama mbinu zake, mifumo yake iliweza kuibeba Ujerumani ya sasa hivi, tofauti na ile Ujerumani ambayo iliweza kuchukua kombe la dunia.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi ambao walikuwa vihitaji kama Wajerumani walikuwa wakimlilia Leroy Sane kuweza kuwepo katika kikosi cha Ujerumani, na tumeona nafasi yake iliweza kuchukuliwa na Draxler, huyu mchezaji wa PSG, kitu kama hiko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unadhani kwamba pia uwepo wa Leroy Sane katika kipindi hiki cha kombe la dunia, amefanya vizuri katika timu yake ya klabu ya Manchester City, unafikiri labda angeweza kuleta mabadiliko yoyote? Maanake tunaona utofauti wa Draxler na Leroy Sane ni ligi mbili tofauti ambao wanazichezea na wote wameperform vizuri katika misimamo yao katika timu zao.
Yeah. Ndio maana kama nilivyosema mwanzoni, kwangu mimi nitashangaa sana endapo Ujerumani hawataweza kumfukuza Joachim Low, kwa sababu sana ni mchezaji mzuri, japokuwa ni chipukizi, yeye ametumia kama kigezo cha uchipukizi, hana experience, lakini unapokuwa mchezaji bora chipukizi kwenye ligi kuu ya England, ni ligi kubwa, tunajua ligi ambayo ina ufundi, ina nguvu, ina mbinu nyingi, ligi kama ya England. Lakini unapokuwa mchezaji bora kwenye ligi kama ile, then unakuja huko kwenye timu yako ya taifa unakosa nafasi kwenye michuano mikubwa kama ya kombe la dunia. Na kwangu mimi niliamini alitakiwa awepo, hata kama hana mpango wa kumtumia, basi angeweza kuwepo. Na ndio maana nasema nitashangaa endapo Ujerumani hatamfukuza Joachim Low. Joachim Low ndio chanzo cha kuweza kunanili kwa timu kwa Ujerumani kuweza kupoteza performance yake na kuweza kutolewa mapema kwenye michuano ya kombe la dunia.
Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Brazil dhidi ya Serbia ambapo tumeona Brazil aweza kushindwa goli 2-0.
Serbia. Yeah.
Brazil wanaonekana bado kuna magoli ambayo wanayatafuta kwa nguvu zaidi. Tumeona jana Neymar, tumeona wengi wanasema anapakapaka rangi sana mpira. Hatujaona kitu ambacho kile ambacho wengi wanachokihitaji kwa Neymar kuweza kuitengeneza timu. Maana hata Marcelo pia naye anaonekana ni aliweza kutoka mapema kutokana na majeraha ambayo aliyopata.
Yeah.
Tokea nyuma tunaona Marcelo alikuwa hawezi kutanua Kutamba kama vile anavyotamba katika klabu yake ya Real Madrid. Unaonaje hili swala la Brazil kuweza kushinda, kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Serbia?
Yeah, kwa level ya Brazil pamoja na Serbia ilikuwa ni vitu viwili tofauti, japokuwa kwa miaka hivi karibuni kumekuwa kuna utofauti mdogo kati ya zile wanaziita timu kubwa na zile ambazo zinaitwa timu ndogo. Lakini kwa level ya Brazil, aina ya wachezaji waliokuwa nao na aina ya wachezaji ambao wako Serbia ilikuwa ni jambo la kawaida, na ndio maana naona hakuna chochote ambacho kimeweza kuwashangaza watu kwa Brazil kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini kitendo cha Neymar unajua ni mchezaji mkubwa, na kila mwaka ama kila katika michuano ya kombe la dunia tumeshazoea, dunia imeshazoea, wa Brazil wameshazoea kuona kuna star mmoja ambaye ndio anakuwa anaibeba timu.
Sawa.
Ndio maana unaona safari hii Neymar alivyoumia akiwa na PSG ilazimika apatiwe matibabu ya kufa mtu anaweza kusema, ili aweze kuja kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia. Lakini Neymar hayuko fiti physically, hayuko fiti, hayupo katika ile ubora wake. Lakini bado Brazil wanajaribu kumtengeneza Neymar kwa sababu ni star wao wa dunia, aweze kuweza kupick, na yeye anajua ana mzigo mkubwa, na ndio maana unaona hata juzi alivyo katika mechi iliyopita alivyofanikiwa kufunga ile bao dakika za mwisho, alifurahi sana na alionyesha hisia. Lakini naamini Neymar hayuko fiti kuweza kuibeba Brazil. Kuna mtu kama Philippe Coutinho. Coutinho yuko vizuri sana. Sijajua kwa nini wa Brazil wengi wanakuwa hawana imani na Coutinho. Sio kwamba hawana imani kwamba hawampangi, hapana, wanampanga. Lakini star wao wa timu wanataka awe Neymar. Neymar pia ana mambo ya kibiashara, unajua kuna vitu vingi vinamzunguka, lazima ashine ili yale makampuni yaweze kunanili. Kwa anajikuta na vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini Neymar ni mmoja kati ya wachezaji wazuri.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vizungumzwa na vizungumzwa sana kule nchini Russia ni katika upande wa kikosi cha Brazil ni kuhusiana na swala la Neymar.
Yeah.
Wengi wanasema Neymar bado ana utoto, kwa nini kocha ameweza kumwamini Neymar kumkabidhi majukumu yote wakati kuna mtu kama Philippe Coutinho, kuna mtu kama Marcelo ambao ungeweza kuwajibika na kupata nafasi nzuri katika timu kuweza kuifanya ipande na kuweza kutanua katika nafasi zote wanapokuwa uwanjani. Unadhani jukumu la kuweza kumpa Neymar, na sasa hivi wameenda katika hatua 16 bora, unadhani kwenye 16 bora huko anapoenda ni rahisi kwa Brazil kuweza kuvuka kufika mbali?
Nafikiri sasa huko ndo tutapata kile kipimo halisi, kwa sababu unaweza kusema Neymar anampa mzigo mkubwa kwa sababu ni nature ya Brazil, nature ya soka lao kwamba pindi inapofika kwenye michuano mikubwa kama ya kombe la dunia ni kitu cha kawaida kuona wanachagua mchezaji mmoja ambaye anakuwa anaibeba timu. Tumeshaona imetokea kwa Ronaldo de Lima, imetokea kwa Romario na wachezaji wengi tu huko nyuma. Kwa hiyo kwa wakina Pele.
Sawa.
Kwa hiyo Neymar ndo key ya Brazil, Neymar ndo roho ya Brazil.
Sawa.
Ndio maana anasema hayuko fit. Kwa Neymar kwa sababu anaujua huu mzigo, anajaribu kutengeneza vitu vingi. Ndio maana unaona kama analemba mpira, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini bado Neymar hajafika kwenye ubora wake. Neymar hayuko fit, physically fit ile tunavyomjua kwa kuweza kuonyesha ile ubora wake. Kwa hiyo wa Brazil wanachofanya ni kumpa majukumu, na Neymar analitambua hilo, anajaribu kuonyesha dunia. Lakini mimi naamini kadri michuano inavyosogea mbele, Neymar atapata wakati mgumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu atajaribu kuonyesha hivyo vitu na atakutana na upinzani mgumu zaidi.
Sawa. Tumeona hiyo hiyo game, tukibakia hapo katika game ya Brazil dhidi ya Serbia, tulijaribu kuona kuna vitu viwili tofauti kati ya viungo pale.
Yeah. Yeah.
Tuliona Nemanja Matic kwa upande wa Serbia aliweza kukaa kati pale na aliweza kumiliki dimba vizuri, lakini tuliona kuna Casemiro na Paulinho wote waliweza kumdhibiti vizuri.
Yeah.
Nadhani kwa hao wote wawili pale kati kuweza kusimama vizuri na Nemanja Matic ilikuwa ni rahisi ya kuweza kufanya Serbia wawe nyuma na kupata kipigo cha magoli haya mawili.
Yeah.
Maana tuliona kipindi cha pili baada ya kuingia Serbia kuanzia dakika ya 45 kipindi cha pili mpaka dakika ya 60 Serbia walionekana wanatawala sana mpira.
Ndio.
Nini ambacho kilichoonekana kuwavuruga au ni kukamatwa kwa Matic kwa muda mrefu sana?
Yeah. Matic unajua ni mchezaji mzuri, kiungo mzuri. Yeye ndio ambaye amekuwa akibeba timu. Lakini ukiangalia Matic huyo amechoka. Kwangu mimi naona amechoka. Hata juzi nilikuwa namsikia kocha yake klabuni Jose Mourinho alikuwa anasema anatamani Serbia iweze kutolewa mapema ili Matic aweze kwenda kupumzika. Matic amekuwa nguzo muhimu ya Manchester United kwa msimu mzima uliopita. Matic amekuwa nguzo muhimu kwa timu yake ya taifa. Kwa hiyo ametumika muda mrefu sana. Na angalia aina ya watu ambao wamekutana nao, na angalia aina ya watu ambao Matic wamemzunguka. Kwa hiyo unaweza kuangalia ubora wa watu ambao wamemzunguka na ubora wa Matic ambao anaweza kukutana nao. Kwa hiyo nafikiri ni vitu viwili tofauti.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo ni John Joseph ambapo tupo naye leo katika uchambuzi. Mimi naitwa Aaron Felix, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuangalia katika upande wa Mexico na Sweden. Tumeona Sweden ameweza ni moja kati ya timu ambazo hazijapewa mahesabu makubwa, lakini tumeona jana ameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Mexico.
Yeah.
Katika kuelekea katika hatua ya 16 bora, Mexico tayari tunamhesabia kashaenda. Sasa kwa upande wa Sweden ambapo jana ameweza kuibuka na ushindi wa goli Nini ambacho unachoona labda walikimisi upande wa Mexico katika kuweza kupokea kipigo hiki cha magoli matatu?
Kwangu mimi Mexico ama wao wenyewe ambao wanajiita Mexico, kwa sababu kwa bara kule unajua pronunciation inakuwa inatofautiana.
Yeah, Mexico.
Naamini Mexico wana timu nzuri, lakini kilichotokea ni psychologically walikuwa wameharibika, kwa sababu walikuwa wameingia wakiamini kwamba wao wameshafuzu, lakini kilichotokea ni kwamba walikuwa pia hatarini kuweza kutolewa endapo matokeo ya upande mwingine ingekuwa tofauti.
Sawa sawa.
Lakini Mexico wana kikosi kizuri, wanakutana na Brazil kwenye hatua inayofuatia. Naamini wanaweza kuwapa challenge kwa sababu ni timu ambazo zinajuana, ziko ukanda mmoja, aina ya wachezaji wao wote hawapishani sana.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Asante sana mtandao Super Vodacom kwa kuweza kutuendelea kutuweka mahali hapa, lakini kumbuka Kwese Inflix ambayo ni app ambayo inapatikana kupitia simu yako smartphone ukiwa na Vodacom. Basi vifurushi tofauti tofauti, vifurushi vitatu vya siku moja, vya MB na vya wiki na vya mwezi pia vinakuwezesha wewe kuweza kupakua app hii ya Kwese Inflix kupitia simu yako ya mkononi. Alafu unachotakiwa kukifanya unatazama mechi live kabisa mtandaoni mahali popote pale ulipo nchini Tanzania na mahali popote pale kwa kupitia hii huduma ya Vodacom ya kutazama mechi mtandaoni kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unaingia kwenye internet afu kisha unaingia kwenye Kwese Inflix, unakuwa unatazama hizi mechi zote zinazoendelea kule nchini Russia. John Joseph, leo kuna michezo ambayo tunaenda kuitazama.
Naam.
Waafrika tumebakiwa na roho moja tunasema, ni ya Senegal ambayo anacheza leo hii na Colombia.
Yeah.
Colombia, Colombia, yes.
Yeah.
Colombia anatafuta pointi kuweza kuvuka kuelekea katika 16 bora na pointi 3, lakini Senegal ana pointi 4 naye anatafuta kuendelea katika kuingia katika 16 bora.
Yeah.
Mechi hii ambayo tunaitazama leo hii tunaitazama katika jicho la ngapi? Saa 11 kamili ndio inapigwa jioni leo.
Senegal wakiingia na dhana kwamba wanahitaji sare ili waweze kufuzu, inafikiri inaweza kawaponza kwa sababu aina ya timu ambayo wanaweza wanakutana nayo Colombia wana timu nzuri sana, wana wachezaji wengi ambao wana experience. Mtu kama Falcao amekuwepo, umri umeenda, lakini mtu ambaye ana experience, anajua hapa nifanye nini katika wakati gani. Senegal wana damu changa na wana wachezaji wengi ambao wanacheza soka Ulaya ambao wana experience pia ya nini ambao wenzao wa Ulaya wanafanya. Lakini Senegal naamini wanaweza kupata nafasi, lakini upinzani utakuwa ni mkali kwa sababu tunaangalia timu kama Colombia. Colombia wana mtu kama James Rodriguez. Ni mzuri, lakini aliingia katika michuano ya kombe la dunia akiwa hayuko fiti, na ndio maana hata katika mchezo wa kwanza alikuwa anatokea benchi, mchezo wa pili vile vile. Kadri muda unavyozidi kwenda, nafikiri Colombia wanaenda wanatengeneza combination ambayo inaonekana sasa inaenda ina peak kuanzia walivyoanza na wanavyoenda. Kwa hiyo naamini Senegal watakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kinachotakiwa pia upande mwingine Senegal waachane psychologically kwamba wao ndio Waafrika pekee ambao wamebakia wanaweza kuibeba Afrika, na waachane hisia kwamba wao wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, waingie kucheza kama wanaenda kucheza mechi nyingine.
Mi kama Aaron naamini kabisa Senegal ndo anaweza kavuka katika hatua hii ya kuelekea 16 bora. Tuitazame mechi ya Japan dhidi ya Japan dhidi ya Poland. Japan tena na pointi 4, Poland hata kama akishinda hawezi kuelekea sehemu yoyote.
Yeah.
Japan anatafuta draw ya kulazimika ya kuelekea katika hatua hii ya 16 bora.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wa Japan unaipaje karata yako?
Ndio. Kwangu mimi naamini itakuwa ngumu kwa Japan kwa sababu kiukweli Poland wamewashangaza watu. Poland wameonyesha matokeo ambayo wengi hawakutegemea. Wana mtu kama Lewandowski ambaye ni top striker. Unapozungumzia ma striker namba A ama striker namba 1 wa Ulaya, Lewandowski ni mmoja kati yao, yupo kwenye hilo daraja. Lakini angalia nini ambacho amekifanya kwenye timu yake. Hamna. Na wakati wa kufuzu kwenye michuano ya kombe la dunia Poland walifuzu vizuri, walipata idadi kubwa mabao, walionyesha combination nzuri. Sijui nini kimewatokea na huwezi kujua, unajua kuna mambo mengi nyuma ya pazia katika michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo naamini Poland kwa sababu hawana point, hawatakubali kuweza kutoka wakiwa kapa kwenye michuano hii. Na Poland na Japan ni vitu viwili tofauti, lakini Japan kadri siku zinavyozidi kwenda soka lao linazidi kuimarika.
Licha kuelekea katika 16 bora, tuelekee katika kundi G ambapo kuna England, kuna Belgium, kuna Tunisia na kuna hawa Panama.
Yeah. Ndio.
Tunisia na Panama wanakamilisha ratiba kwa sababu wote hawana pointi, na hata ukipata pointi tatu hazisaidia kundi zima kwa ujumla wote.
Yeah. Kundi zima kwa ujumla.
Lakini ukiangalia kwa upande wa England ambao na Ubelgiji ni mechi ambayo wengi sana wanaitamani na ni mechi ambayo tunaona vikosi fulani vya dhahabu kwa mwaka huu kule nchini Russia.
Yeah. Ndio.
Belgium inaundwa na vijana ambao kama vile kina Hazard, inaundwa na kina Kevin De Bruyne, kina Lukaku, lakini England pia wanaundwa na wachezaji kama vile kina Jesse Lingard, kina Harry Kane na wachezaji wengine kama kina Dele Alli.
Yeah. Yeah.
Tunaangalia sasa kwa upande wa Belgium na Ubelgiji, pointi ambayo inaenda kupatikana hapa, wote hawa tayari washafuzu. Nafasi yao kuelekea katika 16 bora inakaaje pia kwa upande wao?
Kwangu mimi ukiondoa timu za Afrika, timu nyingine ambayo naisupport ni Belgium ama Ubelgiji. Ubelgiji wamekuwa na kiwango kizuri sana. Na watu wanasahau tu miaka miwili au mitatu iliyopita Ubelgiji ilikuwa inatengeneza timu ambayo ilikuwa inaona ina mastaa wengi. Wengi walikuwa bado hawajapata majina, wengi walikuwa bado hawajawa na ule uwezo wa kushindana katika michuano mikubwa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Ubelgiji wamekuwa wakitengeneza combination ya wachezaji ambao unajua unaweza kuwa na mastaa lakini wakashindwa kucheza katika combination nzuri. Ukiangalia mtu kama Hazard, mtu kama Lukaku, De Bruyne umemzungumza. Kuna Ubelgiji wana kikosi kizuri sana. Wana wachezaji wengi ambao wana experience, wameshacheza Ulaya, angalau wameshacheza kwa pamoja. Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakifanya. England wana timu nzuri ya vijana ambao naamini labda inawezekana wakaishia hatua ya mtoano ama wakafika hata labda kwenye robo finali. Nafikiri ni kikosi ambacho kinahitaji muda wachezaji kuweza kuzoeana. Na hata ukiangalia England wao wenyewe mashabiki wao na kwenye media zao hawajawa na ile pressure, hawajawapiga pressure sana England tutafika mbali tutafanya, kwa sababu wanatambua aina ya kikosi chao. Lakini kwangu mimi naamini Ubelgiji watafanya vizuri na Ubelgiji wana nafasi ya kufika mbali endapo wataendelea kuwa serious.
Katika miaka ambayo inakuwa inapita katika kombe la dunia, tunashuhudiaga mara nyingi sana kwa timu kama vile England, mashabiki hata makocha pia, hususan mashabiki wanakuwa wanajiamini sana kusema timu yao itafika mbali. Na tunaangalia kwa mwaka huu England imekuwa na kikosi ambacho tunasema ni kikosi ambacho kiko vizuri na wachezaji wazuri, lakini sasa kwa nini waweze kuitia imani yao pale kwa England?
Yeah.
Kwa sababu ni kikosi ambacho tayari kimeshatengenezwa na kinaonekana kimesimama imara zaidi. Na katika msimu huu wa mwaka huu wa kombe la dunia wanaitazama Belgium, wanaitazama England, France, ni timu ambazo zinapewa nafasi kubwa sana.
Nimesema hivyo kwa sababu England tunawajua. Kwa miaka mingi iliyopita England wamekuwa wakielekea kwenye michuano mikubwa, kuna pressure kubwa, wanaangalia fulani Beckham, si nani nani, pressure kubwa kwenye media zao. Yaani aina ya pressure ambayo wanakuwa wanapewa ni tofauti na aina ya uwezo ambao wanakuwa wanaonyesha. England wameenda kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini Urusi wakiwa hawana pressure kubwa. Yaani wanazungumzwa kama sehemu ya washiriki ambao wanaweza wakatoka hatua ya makundi kwenda hatua ya mtoano au kufika hatua kama hizo. Kwa hiyo hawana pressure, lakini pressure inaweza ikaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Angalia wachezaji wao wanapokuwa kambini, tunaona picha wamerelax, yaani wachezaji wamerelax, hawana pressure, hawana nini, hamna star mmoja ambaye anaweza kusema bana huyu ni star wa England, tuanze kumpigia kelele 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 kelele. Kuna mtu kama Harry Kane. Harry Kane ni mchezaji mzuri, lakini naweza kusema hana nyota ya kuweza kuwa star kama ilivyokuwa wakina Beckham, wakina Rooney, wakina nani, wakina nani. Kwa hiyo England wana kikosi ambacho hakina mchezaji mmoja star mkubwa kuliko wote. Wachezaji wengi ni level ya kati kwa umaarufu, lakini ni viwango vyao ni vizuri, lakini kwa umaarufu wengi ni level ya kati, na ndio maana unaona hata Waingereza wao wenyewe wanawachukulia tu kama timu ya kawaida. Hakuna pressure kubwa.
Sawa sawa, haya ni maneno yake John Joseph katika uchambuzi leo hii. Tulikuwa tunachokiangalia kikubwa zaidi ni kule nchini Russia, kombe la dunia ambalo linaloendelea kule. Mimi ni Aaron Felix, lakini kumbuka Vodacom ndio mpango mzima, ndio anatuweka mahali hapo akiwa anakuambia furahia huduma ya kutazama video mtandaoni kwa mtonyo wa shilingi 1500 tu na mabando tofauti tofauti. Kuna bando la siku, bando la wiki na bando la mwezi kwa kupitia Vodacom. Na kwa kupitia hiyo hiyo Vodacom, ukiwa na smartphone yako, basi simu yako ya kiganjani ile mahali popote pale, unajua kuna ile miamko kipindi kama hiki unatazama, unatamani utazame mechi mahali popote pale ulipo, lakini inakuwaje?
Yeah.
Lakini Vodacom wamerahisisha. Walichokirahisisha sasa, unachotakiwa sasa kwenye smartphone yako, ingia kwenye sehemu inaitwa Play Store. Ukishaingia kwenye hiyo sehemu inaitwa Play Store, unachotakiwa pakua app ya Quest Inflix kwa kipindi hiki hapa. Alafu kisha pakua, basi unachotakiwa ukifanya uchague mabando haya matatu: la siku, La siku, la wiki na la mwezi. Haya yote yanakuwezesha wewe kama mtumiaji wa Vodacom uweze kutazama mechi bila hata ya kukwamakwama na mahali popote pale ulipo nchini Tanzania kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu kisha unaingia sehemu imeandikwa internet, alafu kisha unaingia kwenye sehemu imeandikwa Kwese Inflix. Vodacom yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Sisi tupo tayari.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687 007 007 au 0784 888 982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Mimi ni Dr. Shika. Wakati nasubiri mabilioni yangu kutoka Urusi, nataka kushinda milioni 100 kupitia Sokabet. Beti kwa shilingi 200 tu, hakika itapendeza.